Yanifanya niwe jasiri kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri, yaniburudisha. Praise the name of the living God. Yaniweka huru. Hosana, amen. Waambie wanaolia wakiteswa na malimwengu, waonjeni mema yake na rehema zake Mwokozi, yaniburudisha nikirukaruka nikiimba Hosana, amen. Ninayo siri na Mungu wangu yanifanya rukaruka.
Yes, Lord, we thank you, glorify you. We love you.
Twende mbele za Mungu.
Lord, we thank you because this time, Father.
Kama wewe uko na siri na Mungu wako, ukamwambia akakubalie Roho wa Mungu akashuke juu ya maisha yako, akakubadilishe kama wewe mtumishi wa Mungu, akakubadilishe kama wewe kijana, akakubadilishe kama wewe mama. We worship you, Father. We worship you, Jehovah. We worship you, Father. We worship you, we worship you, we worship you, we worship you, Father. Oh, it is for your grace. It is for your power, Father.
Unaweza kufanya,
Let your Holy Spirit manifest in our hearts.
unaweza kutenda makuu makubwa zaidi ya uliweza.
Wacha Roho wako akashuke na akatawale juu ya maisha yetu. Unajua maisha yetu Bwana, wacha Roho wako akatuongoze, baraka zako zikatuonyeshe Bwana. Unaposhughulikia kanisa lako, unaposhusha Roho wako ndani ya madhabahu haya, ukashusha Roho wako ndani ya maisha yetu, unapoweka Roho akatawala maisha ya madhabahu haya, madhabahu maisha yetu Bwana pia yakatawaliwe na Roho wako Yesu Kristo. Tunahitaji ushirika na Roho wako Mungu. Wapendwa, enda mbele za Mungu, mwambie kile ambacho kiko ndani ya maisha yako, mwambie kile ambacho unahitaji Mungu akufanyie wakati huu. Mwambie Mungu akupe roho ya shukrani, akupe roho ya kupondeka, akupe roho ambayo inajua lile ambalo unafaa kulifanya kwenye uwezo wa Mungu. Father, I worship you, Father, I worship you. I magnify your name, Father, this night. Tonight, Father, let me receive your Holy Spirit. Let your Holy Spirit manifest in my life. Let your Holy Spirit manifest in your people, Lord. Father, our spiritual fathers, let your power and let your Holy Spirit manifest in them. Let your presence work with them. Wacha neno lako likawe ni taa chini ya miguu yao. Kanisa lako Bwana unapolishughulikia, ukashughulikia kila mmoja ambaye anaingia kanisani Bwana. Unaposhughulikia majengo ya kanisa lako Bwana, kila anayekuja kwenye majengo hayo kukuabudu, kukusifu na kuleta roho yake ndani ya moyo wako Yesu Kristo. Shughulikia nyumba zao, shughulikia familia zao. Unaposhughulikia mwili wa Yesu Kristo, tunapoungana kwa pamoja kama vijana, wazee, wa mama na watoto kujenga mwili wa Kristo Yesu Kristo, wacha tutembee na Roho wako. Roho wako akatuonyeshe njia, akatuonyeshe your discernment in our life, akatuonyeshe kile ambacho tunafaa kukifanya. Tutakapokijua kile ambacho tunafaa kukifanya, Roho wako akatuongoze kila kuchao Bwana. I worship you and I honor you. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Nashukuru kila mmoja kwa kufika mahali hapa, na nashukuru kwa kila mmoja kwa kwenda mbele za Mungu, na nina imani Mungu anaenda kutenda jambo. Mwenye alinikabidhi kipaza sauti, na kushukuru na Mungu akubariki.
Thank you. Thank you.
Be praised.
Amen.
Barikiwa.
Amen. Thank you. Nashukuru sana kwa hilo neno. Bwana akubariki. Mchungaji, ningependa ukaweze kuchukua wakati wako. Asante sana.
Hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
Tufunge macho yetu tuombe. Baba, katika jina la Yesu,